Yetu ya awamu ya tano inaingia madarakani, tulikubaliana serikali nzima tubane matumizi yasiyo na tija ili hiyo pesa tuipeleke sehemu nyingine ya maendeleo. Kweli tulifuta safari za nje kama bunge, saizi hatuendi nje. Fedha za serikali zilitolewa, taasisi za serikali walitoa pesa zao kutoka kwenye mabenki ya biashara wakapeleka Benki Kuu. Pia tukatolewa maelekezo kuwa tutumie huduma zinazozalishwa na taasisi za serikali. Hata matibabu ya nje yalizuiliwa. Mpaka mtu aende kutibiwa nje natakiwa utaratibu mrefu na ionekane kuna haja ya muhimu kabisa huyu mtu kwenda kutibiwa nje. Mheshimiwa Spika, hivi ninavyoongea, Benki Kuu ya Tanzania ndiyo taasisi inayotumia fedha nyingi katika matibabu bila msingi wowote. Mheshimiwa Spika, BOT, mfanyakazi akiwa na mafua anaenda kutibiwa Uingereza. Mfanyakazi akiwa na mafua anaenda kutibiwa India. Wanatumia fedha nyingi na wamesahau kwa hizi fedha ni za walipa kodi. Mheshimiwa Spika, taasisi zetu za serikali zimewekewa utaratibu maalum kwa ajili ya kupata matibabu. Tunaitumia NHIF. Hata bunge tulikuwa tunatumia private company, sasa hizi tumeingia NHIF. BOT wanatumia private insurance. Gharama ambayo wanatumia matibabu ambayo wangetumia NHIF bilioni 1 wanatumia bilioni 12 kwa mwaka. Sasa angalia ufisadi wa hali ya juu uliopo, bilioni 1 vis-a-vis bilioni 12, kwa sababu watu wana maslahi binafsi. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi. Wanasema wao hawawezi kwenda NHIF kwa sababu NHIF haina matibabu ya nje ya nchi. Sasa naomba niulize, wao wanasema taasisi yao ni nyeti, usalama wa taifa wako NHIF, bunge tuko NHIF, PCCB tuko NHIF. Mheshimiwa Spika, mke wa rais aliugua, alilazwa Muhimbili, lakini BOT hawakubali, wanasema wao taasisi yao ni nyeti. Mheshimiwa Spika, wabunge tulikubali, hadi matezi dume tulipimwa kwenye dispensary ya bunge hapa, hatukuona tatizo, lakini wao mtu akiugua kidogo wanataka kwenda nje. Mheshimiwa Spika, naomba ulisimamie. Kuna ufisadi mkubwa katika mchakato huu wa BOT kwenda kupata matibabu kwa kutumia private insurance.
Wajumbe wa PAC mpo hapo? Mpo, si ndio? Nimesema kamati yenu ifanye kazi kabla ya Jumatatu. Kuanzia kesho kutwa Jumatano mna muda wa ample time. Kesho kutwa Alhamisi, Ijumaa, muite bodi ya BOT na senior management yake. Kabla ya kukaa na BOT na senior management team ya BOT, mwe mmekaa na Mheshimiwa Mlinga kuhusu hili jambo aliloeleza, na muwe mmekaa na National Health Insurance Fund. Mmenielewa? Mnakaa na Mlinga, mnakaa na NHIF, halafu sasa ndio mnawaita hawa BOT. Baada ya kufanya kazi yote hiyo, haraka sana mtaniletea majibu ya kazi yenu ili mimi niweze kumwandikia Mheshimiwa Rais, ili kama wao hawawezi kureverse immediately baada ya mkataba wao kuisha, tuhakikishe basi mkubwa wa nchi anaingilia kati.